Taarifa hii.
Kikao hicho cha masuala ya misaada ya kibinadamu kinafanyika barani Afrika kwa mara ya nne. Kwenye hotuba ya ufunguzi rasmi, waandalizi wa AIDF Africa waliweka bayana wanaoyapa kipaumbele wafadhili wa misaada ya kibinadamu na mashirika maendeleo. Hoja zilizoibuka ni pamoja na maadili ya kutoa misaada, ukizingatia usalama wa wahudumu katika maeneo yenye vita, mahitaji na hali halisi ya wanaopokea misaada, njia mujarabu ya kugawa misaada ambayo inapaswa kujumuisha fedha taslimu na mchango wa mashirika ya kijamii. Majadiliano yalijikita katika maslahi ya wakimbizi wa ndani na nje, ukizingatia njia mujarab za kuwatambua na kuwasajili, kadhalika kuwalinda na kuwatimizia mahitaji yao. Dr. Anit Mukherjee ni mtaalamu wa sera katika kituo kwa ajili ya maendeleo ya dunia, Center for Global Development, kilichoko Washington, anafafanua.
People who are in need of humanitarian funding, especially and funding as well, they are the poorest of the poor, and identification is the basis for any kind of delivery of services for vulnerable populations.
Watu walio na haja ya ufadhili hasa wa kibinadamu ni maskini zaidi. Vitambulisho ni msingi wa mikakati yote ya huduma kwa watu wanaokabiliana na hali hatari.
One of the most important problems now is that these systems which are giving you a digital identification credential, they are also accessing a lot of your personal information.
Kwa sasa changamoto za mifumo iliyopo ya vitambulisho vya dijitali ni kukusanya maelezo mengi ya kibinafsi kama vile biometrics.
For example, biometrics.
Kulingana na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, azimio la 16 linadhamiria kushajiisha amani katika jamii kwa manufaa ya maendeleo endelevu, kutimiza haki kwa wote na uwajibikaji katika nyanja zote. Moja ya matokeo yake ni kuwa na watu waliosajiliwa kisheria kwa njia halali ifikapo mwaka 2030. Viashiria vya mikakati hii ni usajili wa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 pasi na malipo. Inafahamika kuwa ugaidi, uhalifu wa kupindukia na misimamo mikali inachangia katika ukimbizi unaoletwa na umaskini. Pauline Wambeti ni mwakilishi wa shirika la Nuru International nchini Kenya linaloendesha shughuli zake kaunti ya Migori.
Tunaamini kwamba hela za wafadhili zikitumika vizuri zitaondoa ukimbizi na zitaweza kuhakikisha kwamba jamii zimejimudu kimaisha. Kwa hivyo hakutakuwa na haja ya ukimbizi kwa sababu vijana hawatajiunga na tabia ambazo zinasababisha wao wawe wakimbizi. Pia zitasababisha waweze kujijenga. Kwa hivyo tunajua kwamba ufadhili haudumu. Kwa hivyo lazima pia tutumie ufadhili kwa njia nzuri ambayo itaweza kuzalisha.
Kikao hicho cha siku mbili pia kilifanikiwa kuwatuza washindi wa tuzo ya mwaka ya mbunifu bora zaidi. Kutoka Nairobi, mimi ni Thelma Mwadzaya,